Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji mpendelevu wa channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho. Tunavuma kwa kasi na kujia tena na taarifa pendwa tena nzuri ambayo ni moja katika kuweza kuimarisha imani yako. Kwanza ni kuombe mpendelevu wetu wa channel yetu hii ya DUG TV1 usisahau kushare, na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na clip yetu hii, subscribe yako ni ya maana, like yako na comment yako ni moja katika kutuhabaria kile ulichosikia au ulichonukuu katika habari zetu. Lakini bila kuchokesha ndugu yangu mtazamaji, hapa nilipo nasimama katika maeneo ya Kamanyola. Ni sehemu ambako wale ambao si wageni sana katika habari zetu wameelewa kwamba Kamanyola tunao madrasa Tahfidhul Quran wa Sunna, inaitwa ni Madrasatul Ihsan. Na hapa ni madrasa ambayo inawachukua vijana wengi kutoka sehemu nne za nchi ya Kongo, kutoka Equateur, Manyema, Kisangani, Goma, Bukavu. Wote hawa wanakusanyika kwa ajili ya kuja kujifunza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama taarifa ni kwamba mmesikia siku za nyuma kwamba tunapanga nyumba ya kulipia kwa ajili watoto wahifadhi kitabu cha Mungu. Lakini walillahi alhamdu, baada ya Uislamu kufanya jitihada kubwa, tumehamasika na mpaka tukawa na maeneo yetu ambayo tunaijenga mdogo mdogo, ili kwamba tuhakikishe tunatoka maeneo ya kupanga ili tuingie katika maeneo yetu ambayo sio ya kupanga au ya kulipia kodi. Hii itatufanya kuweza kuhifadhisha watoto kwa hali yenye kuwa na amani na usalama. Lakini kuna baadhi ya watu walitaraji kuweza tuingie katika haya maeneo ya masomo, bado haijajaa, haijakarabatiwa vizuri. Tukaona kwamba hata tuwaletee mandhari ya masomo ikoje, ili kwamba wewe unayetaka watoto wahame katika maeneo yetu haya, wanahama katika misingi gani na hali gani. Kwanza masomo haya kiustaarabu na kimtazamo ni masomo ambayo bado inaonekana kuwa ingali ni jengo linalojengwa bado linakarabatiwa na lingali katika sehemu ya chini sana. Lakini pale tunakotoka mpaka hapa tunakofikia ndio tumeshakuwa na hatua kubwa sana, kunakobaki ni sehemu ndogo sana. Nikukumbushe wewe ndugu yangu Muislamu ambaye utakutana na clip yetu hii, nikuombe ndugu yangu mtazamaji ya kwamba ambaye unataka kufanya khairati yako na kutoa sadaka yako, sadakatun jaria, milango iko wazi kwa ajili ya kuweza kumalizia shughuli letu hili ambalo litahifadhiwa kitabu cha Mungu na Mtume. Elewa kwamba herufi itakayosoma katika hii madrasa kwa ajili ya mchango wako ambao utakuwa umeitoa, basi elewa kwamba utakutana nayo katika jaza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutengeneze mazingira mazuri. Ukiangalia nyuma mgongo wangu hapa kuna kuni ambazo zimewekwa hapo kwa ajili ya kuchoma matofali haya ambayo yamepangwa hapa, na vile vile kwa ajili ya kuimarisha au kujenga choo. Maana tukisema watoto wahame hapa watakuwa na ukosefu wa choo. Unaonaje watoto wako wakiwa hapa hawana choo cha kuendea? Yaani wataacha uchafu kwa majirani au mbele ya milango za watu au barabarani. Kwa hiyo tuwafanyie mazingira mazuri, kwa sababu kinachokuja kusomwa hapo ni kitabu cha Mungu. La pili, maeneo yetu hapa yako wazi, inabidi tufunge ukuta ili kwamba hawa watoto tupate mazingira mazuri ya kuweza kuwalea. Kwa hiyo naamini kwamba utakapokutana na clip yetu hii utahamasika kwa ajili ya Mungu na Mtume, basi uweza kutoa mali yako, sadaka yako. Namba ziko pale mbele yako, mbele ya screen yako, mbele ya simu yako, mbele ya runinga yako, inapita kwenye bango hapo, basi wasiliana nayo. Ukiwa uko nje ya nchi ya Kongo, utaanza na alama ya kujumlisha, utaweka 243. Namba unafuatisha kama unavyoangalia mbele ya screen yako. Tukutane nawe tena katika vipindi vyetu vingine, tutakuhabaria matokeo mazima makubwa namna gani madrasa yetu hii inazidi kuendelea. Tunashukuru uongozi wa idara ya Mufti Nyawera na Waislamu wote katika jimbo la Kivu Kusini wanaopambana kwa ajili ya kuweza kuchangia madrasa hii ipate kuendelea. Barakallahu fikum. Mimi ni Upanga wa Radi, msimulizi wako. Salamu alaikum.